Ni wakati mwingine ambaye sasa tunaendelea bado na kumshukuru Mungu kwa sababu yeye hakuna siku atachoka na sisi, ni sisi tu tutachoka naye, kwa sababu wakati mwingine unaomba, unaona ni kama hiyo maombi haiendi, unaanza kujiangalia kwenda 50-50, ni kama hakuna Mungu. Kuna Mungu ndugu yangu, kuna Mungu dada yangu. Amekuumba akakuweka hapo chini ya jua, amekuumba akakuweka ulimwenguni, ni kwa sababu ya neema yake. Kwa nini useme hakuna Mungu? Leo nataka tujifunze kuhusu majina. Majina. Tunataka tujifunze kuhusu majina. Tukienda katika kitabu cha Isaia 6 mstari ni wa 9, maandiko inasema ya kwamba na Mungu akamjia Isaya katika ndoto, akamwambia tengenezeni mapito, kwa sababu mwana wa Mungu anakuja. Kutasaliwa mwana, mwana wa kipekee. Na maandiko inasema ya kwamba na huyu mwana akija atakuwa mkombozi wa nchi. Halafu tukaenda vitabu za Yesu mwenyewe, zile za Injili, vitabu 4. Akasema naye mwana atasaliwa na atakuwa mtoto wa kiume, wakati alikuwa ananena na Maria. Na akasema ataitwa Yesu. Maana ya Yesu ni nini? Maana yake ni Imanueli. Maana ya Imanueli ni nini? Mungu pamoja nasi. Sisi tunaita watoto majina ya kushangaza. Zile majina ambaye babu zetu walikuwa wanaita watoto. Ndiposa unaona, kwa sababu hatuwezi tukastahimili katika ile majina. Wao wenyewe walikuwa wanasifanyia sadaka ya kuteketezwa. Yale majina walikuwa naenda kwa mlima ni kwa sababu ya kutakasa ile majina ambaye watoto wao wameitwa. Leo hii yale majina yanatudhuru sisi, kwa sababu hata hatujui jinsi ya kutakasa yale majina ambaye tulipata pale nyumbani. Unakuta mtoto kama katika Ukambani kwetu, unakuta mtoto anaitwa Munyoki. Maana ya Munyoki ni kumaanisha huyu mtoto ni mtu wa kukunywa, mtu wa kukunywa kila wakati. Unakuta mtu anaitwa Njina ambaye alisaliwa kama usiku, lakini unakuta mambo yake bila anaenenda bado ni usiku. Unakuta mwingine alisaliwa akaitwa Mwanzia, akaitwa Wanza. Hao watu wote walisaliwa nje, walikuwa wanaitwa na maana ya hiyo jina. Lakini wewe usipoitakasa ile jina, unakuta ile jina wewe mambo yako kila wakati iko nje. Katika hii familia watu wakibarikiwa, wewe uko nje. Na ndiposa sasa tukaenda katika kitabu cha Mambo ya Nyakati 1:4 mstari wa 9. Kulikuwa na mtu mmoja alikuwa anaitwa Yabesi. Yabesi alisaliwa kwa uchungu na mama yake, akalelewa kwa uchungu. Lakini wakati aliona bila anateseka, akajua ni jina yake ambayo inamtesa, na akakumbuka yeye ni mtu wa dhamana mbele yake Mwenyezi Mungu. Maandiko inasema ya kwamba alimuomba Mwenyezi Mungu ili aweze kumbariki. Tena akarudi akaomba, akamwambia, Mwenyezi Mungu, naomba unibariki, naomba unipanulie mipaka. Hakika, na maandiko yanasema ya kwamba na hakika Mungu alitenda kulingana na vile Yabesi alivyoomba ile ombi. Wewe unamuomba Mungu namna gani? Unaenda mbele za Mungu namna gani? Umeangalia kwanza jina yako? Umeangalia majina ambaye umeita watoto wako?
Na maandiko yanasema ya kwamba sikumbariki tu, bali alimbariki na akaweza kumlinda, mkono wake ukaweza kumlinda Yabesi asije akakutana na kitu ambaye kitaweza kuteka baraka zake. Sisi tunaomba tu na tunaachilia kwa njia ile maombi yetu, shetani anakuja anapita nayo. Tunaomba tu, shetani anakuja anapita na yale maombi ambaye tumeomba. Mungu anataka tuwe watu tunajiangalia, tunaangalia majina ambaye tumeita watoto wetu. Sijasema tujaita majina, hatutawaita kwa sababu walikuwa babu zetu, tutawaita, lakini unatakasa ile jina. Hakuna mahali tumeambiwa Yabesi wakati aligundua ati jina lake lilikuwa la uchungu. Hakuna mahali tumeona ati alikataa jina. Hapana, aliomba Mwenyezi Mungu aweze kumbariki kwa sababu jina lake lilikuwa ni la uchungu. Na utakuja useme sitaita nyanya babu yangu, sitaita nyanya yangu, hao watu walikuwa bila na. Hapana, hiyo ni kama tunatoka katika sheria za familia. Mwite ile jina lakini itakase. Aliomba Mungu Yabesi, aliomba Mungu aweze kumbariki, aweze kupanua mipaka yake. Tena naye Mwenyezi Mungu akamwambia, nimesikia, nitakufanyia vile ambaye ulivyoomba, lakini mkono wangu utakulinda ili usije ukapata mitego yoyote, kwa sababu kuna Mungu. Majina yetu imetufikisha wapi? Majina yetu inanena nini ndani yetu? Majina yetu inanena nini katika mbingu? Majina yetu inanena nini katika milima? Kwa sababu kuna misauti unaosikika katika mlima wa Sayuni. Kuna sauti unaosikika katika milima yote. Angalia mtu anaitwa Musa, alienda kunena na Mungu katika mlima wa Sinai. Angalia Ibrahim alienda kumsacrifice mtoto wake kwa mlima, si kwa nyumba. Yesu alienda kujaribiwa wapi? Kwa mlima. Alienda kuomba wapi? Kwa mlima. Alisulubishwa wapi? Kwa mlima. Kwa hivyo kama vile Mungu uishivyo na kuomba ukaweze kuonekana. Wakati Musa alimkosea Mwenyezi Mungu, maandiko yanasema ya kwamba Mungu alimpitisha Yordani, akampandisha juu ya milima akaweza kumuonyesha Kanaani ndio ile, lakini utaifika ni kwa sababu ya kutokutii. Ni njia ngapi ambayo tumeacha kwa Mungu kwa sababu ya majina yetu, kwa sababu ya ukatili ambaye uko katika familia na uliitwa ile jina. Wewe mwenyewe uliita hiyo jina, unataka kumtakasa ule mtoto. Kuna Mungu katika mbingu, kuna Mungu anayetenda, kuna Mungu anayeinua, kuna Mungu ambaye anatujali, kuna Mungu anatuangalia tuweze kumtakasa, aweze kututakasa. Angalia ule mtu ambaye alikuwa amekaa katika Bethsaida miaka 38. Maandiko yanasema wakati Yesu alipita mahali pale na akamuuliza ungetaka nini? Badala ya kumwambia nataka uponyaji, alimwambia hakuna mtu, wakati maji yanapotimbuliwa hakuna mtu anaweza kuniamsha na kuniweka ndani ya maji. Lakini Yesu akamwambia amka, kunja mkeka wako, enenda zako. Na ule mtu akapona ukoma wake. Kunja ule mkeka ambaye mtoto wako ameulalia kwa sababu ya jina. Utaukunja hiyo mkeka kumwamini Mungu na kuambia Mungu, naomba ukabariki mtoto wangu, hata kama jina lake si jina kamili, sio jina ambaye linastahili, naomba ukambariki, kwa sababu hata saa hii hiyo jina ulimuita utaibadilisha. Kama ukijua mbinguni wanajua mtoto anaitwa hiyo jina, hautakuwa umesaidika. Tusome neno iweze kutufungua, tusome neno iweze kutufundisha jinsi ambaye tutakavyo kumtafuta Mwenyezi Mungu.
Tuangalie Mungu. Mungu ni nani? Mungu ni mwenye uwezo. Tuangalie Mungu ni nani? Mungu ambaye ni yule ambaye alisikia kilio cha Lecho akiwalilia watoto wake. Kilio kikasikika Rama, Yeremia 31 mstari wa 15. Mungu ni nani? Ni yule ambaye yeye ni Mungu asiyeshindwa na jambo lolote, kwa sababu yeye ni Mungu wa watu wote. Katika Yeremia 32 mstari wa 26 na 27. Kuna Mungu katika mbingu anayenena nasi kila wakati. Kitu Mungu anapotutembelea, hata wakati tuka katika ndoto, anapotutembelea, si ati anatembeleanga miili, hana haja na miili, anaangalianga roho zetu. Umelala kama umeweka nini ndani ya moyo wako? Ndani ya moyo wako ni nini ambayo umefanya? Mungu, nakuomba uweze kujidhihirisha na uweze kututakasa, kwa sababu wakati mwingine tunakuomba kwa ujinga, lakini wewe unatujibu kwa hekima yako. Mwenyezi Mungu, nakuomba uweze kututakasa, nakuomba uweze kutuangalia kwa wema, nakuomba utubadilishie majina yetu iwe ni majina ya baraka. Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna Mungu ambaye anatutazama, kuna Mungu ambaye anatuangalia kila dakika, kuna Mungu ambaye anaombwa ruhusa na shetani. Shetani aje akuje atujaribu, Mungu anampatia kwa sababu anajua ile imani ambayo tuko nayo, shetani hawezi akatuweka chini. Lakini Mungu anakuwa anatushangaa kwa sababu wakati anaona ni kama tumekeuka, tukakuwa ni kama ule Mungu tumemwacha. Kwa sababu gani? Jina inatupeleka, jina inakupeleka, unaitwa Munyoki, jina inakupeleka, unaanza kusikia kiu. Maliza kile kiu na neno lake Mwenyezi Mungu. Wacha Mungu aweze kuonekana kwa sababu wewe ni Mungu. Wacha Mungu aweze kuonekana kwa sababu wewe ni mtakatifu kila wakati na kila saa. Mungu wa mbinguni, hakuna Mungu mwingine kama wewe. Mungu wa mbinguni, hakuna awezaye kama wewe Jehova. Mungu wa mbinguni, wewe ni mtakatifu. Ninakushukuru. Ninakushukuru kila wakati. Na kuomba kanene na mioyo yetu, tukajiangalie, tukaone majina yetu inasoma nini katika mila yake Mwenyezi Mungu. Tukaangalie tabia zetu zinasoma nini mbele ya mila yake Mwenyezi Mungu. Tukaangalie majina yetu yanasoma nini katika mila yake Mwenyezi Mungu, kwa sababu kuna Mungu ambaye anatutazama kila dakika. Kuna Mungu ambaye tunamulilia. Kuna Mungu ambaye tumeweka tegemeo kwake. Kuna Mungu ambaye yeye tu ndio tumaini letu. Na lazima tujitakase. Lazima tumuombe, tumuulize njia ambaye ya kukuomba ni kani. Mungu tumuulize swali, ni njia kani nitakaoipita, Mwenyezi Mungu, na atakuonyesha njia. Katika Zaburi 32 mstari ni wa 8 anasema ya kwamba nitawafundisha njia mtakaoifuata, tena nitawafundisha kwa uangalifu mkubwa sana. Ndugu yangu, dada yangu, umesimama wapi? Umesimama wapi katika imani yako? Umesimama wapi wakati Mungu anaitana? Mungu ako mlangoni, anabisha. Hata kama jina lako linasoma kutokusikia, kubali Mungu akufungue masikio uweze kusikia. Hata kama jina lako ni la laana, wacha Mungu ashuke ndani yako, habadilishe ile laana ikuwe baraka. Kwa nini? Kwa sababu kile ambayo utanena hicho ndicho utakavyoweza kukipokea. Angalia Zakaria alipoambiwa Elizabeth ni mjamzito katika kitabu cha Luka, maandiko yanasema ya kwamba alikataa. Luka chapter 2. Alishangaa aje Akawa mjamzito. Akaambiwa acha kusema aje atakuwa aje mjamzito. Hautanena mpaka huyo mtoto asaliwe. Na hakika kinywa cha Zakaria kikafungwa mpaka Yohana Mbatizaji akaweza kusaliwa. Ni nani aliyopeana jina? Wakupeana jina hapa ni nani? Wakupeana jina hapa ni baba yake. Hata kama aongei, akapewa kalamu na karatasi. Alipokuwa naandika Yohana, akiandika neno la mwisho Yohana, akanena kuna Mungu katika mbingu. Hiyo jina alipeana ndio hiyo. Yohana Mbatizaji, ule mwenye alibatiza Yesu, Yesu aliposaliwa. Jina lako linasoma nini mbele yake Mwenyezi Mungu? Unaliombea aje lilo jina lako? Ama unasema silitaki? Hata kama ulitaki, mababu na mababu wa familia wanakujua unaitwa hivyo. Wacha Mungu wa mbinguni akatutende mema na akatuonekanie. Kila mmoja ainue imani yake, ainue imani yake, ajue hata kama jina lake ni la laana, Mungu ako na uwezo wa kulibadilisha na kuleta baraka juu ya hilo jina. Amen and amen.